Baada ya mapumziko mafupi waliopewa walipotoka kushinda mabao 2-0 dhidi ya Mashujaa, mastaa wa Simba ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa wanarejea kambini leo Jumatatu, huku kocha mkuu wa timu hiyo Abdelhak Benchikha akipiga hesabu kali za kuimaliza Al Ahly katika robo fainali ya CAF. Simba inatarajiwa kuwapokea mabingwa hao watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika katika mchezo wa kwanza wa robo fainali itakayopigwa kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku siku ya Machi 29 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na kurudiana wiki moja baadaye jijini Cairo nchini Misri. Katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa chepesi katika mechi hizo mbili, kocha Benchikha amepiga hesabu kali mbili, ikiwamo kutaka timu ikajichimbie kambi fupi mjini Unguja, Zanzibar, kabla ya kuwapokea Al Ahly kwa Mkapa, akiamini utulivu utawasaidia wachezaji kupokea mbinu atakazowapa. Lakini pia inaelezwa kocha huyo amewaelekeza mabosi wa klabu hiyo kwamba anataka kambi yenye utulivu zaidi ili akawalishe madini vizuri mastaa wa timu hiyo kabla ya kumliza Mwarabu, huku akiamini kambi hiyo itawasaidia kujenga umoja wa timu na kupunguza makosa ambayo wachezaji hufanya wanapokuwa mazoezini pindi wanapotoka makwao, lakini tofauti na wanapokuwa kambini. Mmoja wa viongozi wa Simba amesema kwamba jambo hilo litajadiliwa na muafaka unaweza kutolewa leo kama timu iende Zanzibar ama isalie Dar es Salaam katika kambi yenye utulivu mkubwa kama anavyotaka kocha Benchikha. Mbali na hilo, inaelezwa kocha Benchikha na mabosi wa Simba wanapiga hesabu ya kuhakikisha wachezaji wote walioitwa kwenye timu za taifa ikiwemo Taifa Stars kwa ajili ya mechi za kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA wanarahisishiwa usafiri ili kuwawahi wenzao mapema kwa ajili ya mchezo huo. Mastaa wa Simba Aishi Manula, Kibu Dennis, Kennedy Juma na Mohamed Hussein Zimbwe wameitwa Taifa Stars, huku Mzambia Clatous Chota Chama akiitwa Chipolopolo Zambia na Mrundi Saido Ntibazonkiza ambaye ameitwa kwenye kikosi cha Intamba Murugamba. Kutokana na ratiba za mechi za kimataifa wanayocheza wachezaji hao zinaonyesha kila taifa litakuwa uwanjani Machi 25, hivyo kurejea kikosini Simba itakuwa kuanzia Machi 27, ikiwa ni siku mbili tu kabla ya kuwavaa Al Ahly kwa Mkapa. Kiongozi mmoja wa Simba amesema mbali na ombi hilo la kocha la kutaka wachezaji hao kuwahi mapema kambini, lakini pia hata viongozi wa juu walishapanga mapema kufanya utaratibu wa kuyaomba mashirikisho ya soka wanapotoka nyota hao kuwaruhusu wasalie Simba badala ya kujiunga na timu zao za taifa. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmedally alisema hatma ya kila timu itafahamika leo Jumatatu baada ya viongozi na wachezaji kukutana.